Message hapa.
Da, ndugu zangu, kwa nini mnapenda ugomvi? Mimi napambana kuunganisha ndugu zangu, nyewe mnachochea ugomvi. Huu ugomvi ulikuwa lini kwanza? E bana, kama unavyoona leo niko chuo cha uhasibu Arusha. Oya, chuo cha uhasibu Arusha, nimekuja kuwatembelea wanangu akina V, akina Ray Dimples, akina Kingo. Unajua kuna ugomvi umetokea kati ya Vivian na Ray. Alafu unajua mimi kuna namna sijaelewa umeanzia wapi umeishia wapi. Alafu watu wanatuambia muulize Kingo, muulize Mr Everything. Sasa leo nimekuja nimchukue Kingo hapa chuo, nimtafute kwanza nimpate, alafu tuendelee kwa Ray tukaulize huu ugomvi nini. Oya, hebu cameraman, hebu twende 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 twende. Tunampata wapi huyu kijana? Ah, huyu si Kingo huyu. Oh, oya, oya. Mbona ana stress Kingo jamani, jamani. Oya, Kingo. Oya, Kingo. Kingo ni aje?
Kama
Mzima. Mbona kama unaedit video nyingine ya Ray hapa?
hamna mwanangu enda.
Hivi mwanangu sikia kwanza kunywa bia? Au unakunywaga kinywaji chochote ala yako?
Kinywaji chochote kinachonyweka na binadamu na kunywa isipokuwa gongo.
Safi. Hebu shika kwanza hii hapa. Oya mwanangu, hivi ni aje kwanza?
Kama kawa pamoja.
Heri ya mwaka mpya. Kwenye video za Ray na Vivian, wewe na Mr Everything ndio watu mnatajiwa watu waulize kwamba ni nini kinaendelea. Eti nini kinaendelea ndugu yangu?
Kaka, kwanza umenitokea wapi?
Sasa hebu niambie Kingo, shida ni nini?
Kiukweli yani mimi bana, kwanza cha kwanza ungeniambia ndugu yangu nakuja.
Ili ujipange cha kuniambia.
Yani hapa yenyewe niko busy hapa na chat na Vivi. Maana alikuwa apokei simu zangu, nikimtumia message haijibu, ndo sasa hivi kajibu hapa, ndo namjibu message.
Oya, ngoja ile message, hebu rudi kwenye ile message nilikuwa naona.
Message hapa.
Da, ndugu zangu, kwa nini mnapenda ugomvi? Mimi napambana kuunganisha ndugu zangu, nyewe mnachochea ugomvi. Huu ugomvi ulikuwa lini kwanza?
Ah, kaka. Unajua yani kupigana sikujua kama walipigana, maana mimi wakati ninafika nakutana na ile tukio, yani ni kwamba Alhamisi ile wiki iliyopita, siku ya mechi ya Simba ya Yanga kama sijakosea, tulitoka tukaenda mahali kuangalia mechi hapa hapa Arusha.
Hawakupigana, hawakupigana, hawakupigana.
Siwezi nikasema ni sehemu gani.
Inaweza kuwa Pillars.
Ah, hiyo ni kwa upande wako. So wakati nimeenda kuangalia mechi pale, nikauliza pale kama wanalipa namba, wakaniambia hawana.
Awara.
Mimi nikaamua kutoka, nikafanyaje?
Ukatafute lipa namba.
Nikatoa hela. Umeshaona? Nikawaacha pale. Sasa ile mimi narudi ndo nakuta watu wanazozana. Nakuta ni Ray na nani? Na Vivi.
Na vipi?
Anayewatenganisha ni wahudumu wa pale. Umeshaona? Mimi sielewi chochote. Umeshaona? Kwa sababu wakati unakutana na watu wanagombana, huwezi ukamuuliza sababu ni nini.
Uweze ukasema shida nini?
Kitu cha kwanza lazima uanze kuwatenganisha, utulize kwanza.
Uweze utulize, amani ipatikane kwanza.
Kwa sababu lile ni eneo ambalo kuna wateja na nini.
Ya. Na watu wengine pia pale wanawajua nyie.
Ehe, na ile ni sehemu ya biashara ya mtu. So pale unaweza ukatozwa faini ya kuleta fujo sehemu kama ile na nini. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya mimi kwanza ni kuwatuliza, kuwa calm kwanza. Umeshaona? Sawa, nilivyo calm nikiwa nahangaika na Messi, maana Messi ndo alikuwa Ray, alikuwa na jazba zaidi. Umeshaona? Vivi ni mfupi, tunasema watu wafupi wakorofi, lakini ni mtulivu kiasi fulani.
Mpare yule. Kwa hiyo unaona nani alikuwa anaonewa hapo?
Kwa hiyo Vivi aliondoka, sijui ameondoka. Siwezi nikajaji. Siwezi nikajaji, lakini Vivi aliondoka, sikujua ameondoka ameelekea wapi, sikujua imekuwaje. Yani wakati nakuja kumtafuta sikuelewa. Kwa hiyo mimi nikaamua nimchukue Ray, nikarudi naye nyumbani anapokaa. Umeshaona?
Sasa sikia kwambie hapo hapo anapokaa, si unapajua?
Lakini hataki.
Subiri, si unapajua anapokaa?
Eh, napafahamu.
WhatsApp. Fungua bia hapo.
Ah, subiri kwanza, subiri.
Tu ni oya amani, sikia nikwambie.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, unasikia?
Unajua sikia nikwambie, unajua hii video sikia nikwambie nyie, msubiri nikwambie. Nyie mlikuwa mnafanya video za pamoja. Hii video ugomvi pia mkitaka msitue pamoja jamani, sisi tumegombana.
Yaani unajua ni kwa nini hatufanyi hivyo? Mimi hapa sasa hivi hata nikimpigia Vivi hatapokea simu zangu.
Ah, Ray.
Ray ndo atapokea. Kwa sababu Ray nimeshaongea naye kuhusiana na huyu issue za kupatanisha na nini, lakini mambo yamekuwa mengi.
Ah, sasa sikia sasa nikwambie, tukamfanyia surprise attack. Twende. Najua unaweza hata tukapigwa ila twende.
Yaani mimi nimetoka huko jana tumezozana kinoma.
Oya.
Yaani mimi nafukuzwa, yaani mimi kaka yake ananifukuza kabisa.
Sikia. Sikia nikwambie. Ukinywa pombe unakuwa mkweli. Yaani ukifika pale unaongea oya. Hebu sikia nikwambie.
Oa, soka, hujui ni kwa namna gani.
Wewe twende. Ah, oya sikia nikwambie wewe mwanangu twende, wewe twende. Niamini mimi. Hamna kibaya kitakachotokea, wewe twende. Sepe. Sepe. Oya jamani, ngoja tuende kwa Ray. Tukajua ugomvi ni wa nini. Japo pesa anaogopa pale tunaenda.